Kichwa cha ujumbe wetu leo kinasema sumu ya kuinuliwa kwako. Tunasoma Mithali 29 mstari ule wa 23. Neno la Mungu linasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimishwa. Kwa lugha rahisi, ukipewa nafasi ya juu, Mungu akikubariki, usione wengine kama ni mbwa eti hawafai. Usijione wewe ni bora zaidi ya wale walio chini yako. Kiburi chenyewe ndio kitakachokusababisha uondoke kwenye hiyo nafasi. Ukitaka upate heshima, dumu kwenye nafasi yako ukiwa mtu usiye na kiburi. Kaa kwenye nafasi yako ukiwa mtu mnyenyekevu. Mungu anapokuinua anataka udumu katika unyenyekevu. Watu wote walioinuliwa na Mungu wakabaki kwenye nafasi zao ni wale watu waliokuwa wanyenyekevu. Kuna watu wana akili, wana bidii ya kazi, lakini tatizo lao hawadumu katika nafasi zao za juu sababu ya kiburi. Maandiko yamerudia mara nyingi kusema Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwapa wanyenyekevu neema. Ukipewa uongozi, nyenyekea. Watu wanakuhitaji wakupate, watu walio na shida kwako waweze kusaidiwa. Walio chini yako wajisikia amani na furaha kuongozwa na wewe. Haina maana kwamba usikemee uzembe, ila kila unachokifanya hakikisha ndani yake hakuna kiburi, hakuna majivuno. Ukikumbatia kiburi lazima utashushwa tu, hata uwe na pesa kiasi gani. Hii ni kanuni ya Mungu na hakuna mtu anaweza kupingana na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mithali 30:5 inasema neno la Mungu limethibitishwa. Kuna watu wanaweza kuanza kukupinga uondoke kwenye nafasi yako, lakini wewe utapambana, utaenda kuombewa, utaanza kutoa sadaka. Mungu anaangalia, je, una kiburi? Basi wale wanaokupinga wanafanikiwa, lakini akiona wewe ni mnyenyekevu, Mungu anapigana upande wako. Mungu anapenda utii kuliko hata sadaka. Kiburi kinazuia hata maombi yako yasisikiwe na Mungu. Mwenye kiburi akiomba, ataomba kwa kiburi kama Mfarisayo yule anasema mimi sio kama huyu mtoza ushuru, kwa sababu kiburi kimejaa ndani yake. Lakini mnyenyekevu akiomba, Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yake. Mnyenyekevu huwa anajidhihiri mbele za Mungu, hajiinui, hajigambi pasipo utaratibu. Anasema Paulo, ijapokuwa na sababu za kujisifu, lakini nitajisifu kwa jambo moja, kwamba nimeokolewa, Yesu yupo ndani yangu, ninampenda Mungu. Mungu anaweza kuachilia neema ya uponyaji kwa taifa kwa sababu tu taifa limemnyenyekea Mungu. Ila mkiwa na kiburi, eti kwa sababu mna teknolojia kubwa, mna uchumi mkubwa, Mungu anawaacha muangamie kwa kiburi chenu. Wewe ambaye moyoni mwako Mungu ameweka mbegu ya ukuu, wewe ambaye Mungu amekuinua kiuchumi, epuka kiburi. Kiburi kitakushusha. Kaa katika hali ya unyenyekevu, utaona unadumu katika nafasi kubwa uliopewa. Kiburi huwa kinamshusha mtu.